Kuzaliwa ndo kwanza naona na Mondi leo. Bahati iliyoje. Nyota iko juu. Tangu kuzaliwa namuona WhatsApp tu. Insta. Tangu kuzaliwa, tangu kuzaliwa. Na Barka hamna usiache hela. Yaani kukuna yeye hela tosha. Barka tosha. Uniushie sasa hivi. Tangu kuzaliwa ndo kwanza naona na Mondi leo. Bahati iliyoje. Nyota iko juu. Tangu kuzaliwa namuona WhatsApp tu. Insta. Tangu kuzaliwa, tangu kuzaliwa. Na Barka hamna usiache hela. Yaani kukuna yeye hela tosha. Barka tosha. Uniushie sasa hivi.
Now, yeah,
Ah,
this is yours. If you can you read here?
see,
Here.
this is the top red
Yeah, black. That's as well. This one
See,
and that one.
see.
Yes. Like tomorrow we go with this one. It's a new. I've never tried this one. I've never drove this one.
No.
Or you want us to go with the Rolls Royce?
Wait, but
That's a beaut.
this is different.
Yeah, that's a new one.
It's different than the one in South Africa, right?
Yeah, that's very different. That's beautiful. If you shoot it, the bullet doesn't get in there.
It just pops back. It just goes back to you.
Yeah. If you shoot that car, that car is beautiful.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii bwana inahusiana na vitu au matukio almost ni kama matukio matatu hivi na kumixia kwenye video hii hii moja. Cha msingi ni wewe kuendelea kuwa karibu nami mwanzo mpaka mwisho ili usipitwe na update zote ambazo nimekuandalia kwa siku hii ya leo kuhusiana na mtu mzima Diamond Platnumz. Bwana, kitu ambacho kimehappen bwana, kwanza kabisa ni kwamba Diamond Platnumz bwana amewakaribisha watoto wake hapa nyumbani Tanzania jijini Dar es Salaam. Nazungumzia watoto wake kutoka South Africa, watoto ambao amezaa na bibi Zari the Boss Lady, ambapo hapa namzungumzia Prince Nillan pamoja na Princess Tiffah, wapo pale Mbezi Beach na baba yao. So usiku wa jana kuna video zimekuwa zikicirculate mitandaoni zikimuonyesha Diamond Platnumz akiwa anamuonyesha mwanae collection ya magari ambayo yuko nayo. Bwana, tunaelewa kwamba Diamond ni moja kati ya wale watu ambao tunaweza tukasema kwamba ni kama car enthusiast, yani ni mtu ambaye anapenda sana magari. Huyu jamaa ana V8 kama tatu hivi ziko pale pembeni, kuna BMW X5, X6 iko pale pembeni. Kwa hiyo mpaka hapo gari tatu hizo. Lakini pia vile vile hizo gari jana ndo alikuwa anamuonyesha mtoto wake wa kiume yule, namzungumzia ni Prince Nillan. Umeona bwana? So hizo tatu ziko hapo pembeni, lakini kuna gari nyingine tena ambayo hii bwana ni kuna Cadillac Escalade mbili, mpaka hapo ana gari tano, ukiongeza na Rolls Royce inakuwa ya sita. Hizo ni gari zote za kifahari mzee, sikutajii gari za Toyota hapo, hapana. Hizo zote ni brand, ni gari za Kimarekani, gari za Italy, bwana, yani gari fulani hivi za Kinyamwezi, sio gari za Kijapani hizo mzee. Ukiachana na hilo mpaka hapo sita, afu kuna gari nyingine bwana ya saba ambayo labda ulikuwa ufahamu ni kwamba jamaa amenunua gari nyingine ya saba ambayo hii bwana nadhani watu wengi sana walikuwa hawajajua, lakini sisi tumeikagua na tumejua kwamba kumbe Platnumz ameongeza gari nyingine kwenye collection ya magari ambayo anamiliki pale nyumbani kwake. Hii bwana ameiandika Simba 3. Umeona eh? Kuna Simba 1 Rolls Royce, Simba 2, Simba 3. Sasa ni hii gari nyingine ambayo ameinunua hivi karibuni, ambayo hii pia ni gari ya thamani sana, na tumeangalia pale mbele ina nembo ya BMW, lakini ukiangalia kwa nyuma hivi ni kama van. Kwa hiyo hii inaitwa ni BMW Sprinter van, ambayo hizi bwana ni za gharama sana na Wanyamwezi wengi sana, ni wasanii wengi sana kule Marekani huwaga wanazitumia kwa ajili ya kusafiri. Hizi gari bwana ndani ni kama kibasi, lakini ni cha BMW ambacho mule ndani kuna seat ambazo unaweza ukazigeuza upande wowote bwana. Alafu mule unaweza kuweka TV, yani kuna vitu kibao mule ndani. Kwa hiyo ni kigari fulani hivi cha tour bus. Ni kitua bus fulani hivi cha Kinyamwezi. Kwa hiyo ndo gari mpya ambayo Platnumz amenunua jana, na akawa amesema tu kwamba hii ni mpya nimeichukua, akawa anamuonyesha mwanae. Tumeicheki, tumegundua gharama yake, sorry, tumegundua kwamba ni Mercedes Benz Sprinter van. Kwa sababu ukiangalia pale mbele kuna logo ya Mercedes na ni kama iko kama Noah, lakini ni ya Mercedes na zinafahamika kwa jina hilo.
Sawa, na hizi gari bwana zinakwenda kwa dola 63,000 ambayo ni sawa na kama milioni 123 za Kitanzania. Umeelewa? Kwa hiyo sio gari cheap ukadhania kwamba labda ni kama Noah ya milioni 13. Hapana, hii bwana ni milioni 120 na mia moja kama 23 hivi za Kitanzania. So hiyo ndo gari mpya katika collection ya Diamond, ya gari za Diamond Platnumz. Lakini ukiachana hilo, kitu kingine ambacho nataka tuzungumze bwana ni kuhusiana na appearance ya Diamond Platnumz. Kuna video imesambaa sana sasa hivi mitandaoni ikiwa inamuonyesha mama mmoja hivi akiwa ameonana na Diamond kwa mara ya kwanza na ameonyesha jinsi gani alivyokuwa na furaha, na ni moja kati ya vitu ambavyo vimewapendeza watu wengi sana the way huyu mama alivyokuwa mcheshi, hususan baada ya kumuona Diamond. Akawa anaeleza jinsi gani anavyojisikia kwamba tokea azaliwe ndo mara ya kwanza kabisa anamuona Diamond na amejisikia furaha sana, yani amefurahi kupitiliza. Na watu wengi sana walikuwepo pale wamemzunguka, kiukweli walikuwa wamefurahi sana kumuona huyu mama the way alivyokuwa mcheshi kwa Diamond. Huyu mama bwana amezungumza vitu vingi sana, lakini Diamond amefurahi pia kuwa naye, wamegonga mikono na nini, wamepiga picha, wamekumbatiana, lakini at the end of the day ni kwamba Diamond alitaka amwachie pesa kidogo huyu mama, na huyu mama bwana, kitu ambacho hata mimi pia kimenifurahisha ni kwamba alikataa pesa. Umeelewa? Huyu mama bwana amekataa pesa, akasema kwamba usinipe hata 50, mimi kukuona tu ni pesa tosha, usiache hata shilingi. Umeona bwana, hicho ni kitu ambacho kiukweli kimewafurahisha watu wengi sana. Baada ya hapo Diamond akacheka, akaingia kwenye gari akaondoka. Hii ni kipindi ambapo Diamond alikuwa anashuti video ya mapozi behind the scene. Sasa wakati anashuti mapozi bwana, Diamond ndo alikutana na huyu mama. Umeelewa? Mzee mzima Platnumz Diamond alikutana na huyu mama kipindi anashuti mapozi, na ni moja kati ya vitu ambavyo vimewafurahisha watu wengi mno, na kuna peji nyingi sana zimekuja kuripoti kuhusiana na tukio hilo. Kwanza kabisa tukianza na tukio la Diamond kuonekana na mwanae, hapa wakaandika kwamba bwana mtoto kaanza kuonyeshwa mapema mali za baba mpaka raha nye. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo baada ya kumuona Diamond akiwa anamuonyesha mwanae Prince Nillan gari ambazo yuko nazo. Lakini pia vile vile kuna mtu mwingine hapa amekuja ameposti akaandika kwamba bwana msanii Diamond Platnumz akimuonyesha mtoto wake Nillan magari yake yaliyopangana parking. Diamond amesikika akisema kwamba magari yote haya ni yako mwanangu. Umeona bwana. Haya, lakini ukiachana hilo pia kwenye hii video ya huyu dada ambaye amekutana, huyu mama ambaye amekutana na Diamond, hapa pia watu wamekuja kuandika kitu. Kuna mtu hapa amesema bwana, hahe bwana, kwa kweli mama amekataa pesa, hataki kabisa. Yeye furaha yake ni kumuona Diamond tu. Bwana, nyota iko juu. Okay, kuna mtu mwingine tena hapa amekuja naye pia ameandika the same thing. Bwana amesema kwamba bwana, nyota iko wapi? Simba la Masimba Dangote. Kuna page nyingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana da, bwana huyu bi mkubwa bwana, eti amesema kwamba nyota yake ipo juu, ndio maana ameonana na Diamond Platnumz. Ukachana hilo, kuna mtu amesema kwamba bwana, tangu nizaliwe ndo kwanza leo namuona Diamond, yani naishiaga kumuona WhatsApp, leo sikuachii. Umeona bwana, afu akaandika kwamba bwana, hii ila hii nchi watu wamechangamka sana. Okay? Kwa mtu mwingine amesema bwana, kwa kweli mama amekataa pesa kwa sababu baada ya kumuona Diamond Platnumz hakutaka hata apewe hata 50. Of course hicho ni kitu ambacho kweli kimewagusa watu wengi sana baada ya huyu mama bwana kukataa kupewa hela na Diamond. Diamond anataka ampe hela, huyu mama akasema sitaki unipe hata 50. Bwana, mimi nimefurahi tu kukuona. Umeona bwana. So kuna mtu mwingine hapa anasema kuna wangapi washawahi kuonana na Diamond live? Shoga yangu hapo ameonana naye amefurahi kupitiliza. Sasa hapa watu pia wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hii issue. Kwa mfano hapa kuna mtu hapa amesema bwana, kwani huyo Diamond ni mtume? Huyu mama anasema kwamba nyota yake iko juu kwa sababu amekutana na Diamond na Diamond alitaka ampe hela, mama akakataa. Sasa huku watu kwenye comment wanasema hivyo. Kwa mtu anasema bwana, kwani yeye ameshawahi kuonana na mimi mpaka iwe ajabu, like ni nabii au mtume wa Mungu? Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Official Rehema amesema kwamba bwana, we mama, mtafute Mungu, tafuta hela, achana na hawa watu. Kwa mtu hapa anaitwa huyu hapa anaitwa Mariamu amesema kwamba bwana, baada ya uombe ukutane na Mungu, unafurahi kukutana na shetani asiyekuwa na mabawa. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema bwana, nataka nimuone Yesu, hicho ndo kitu cha muhimu. Anaitwa Jojo Love. Kwa mtu mwingine amekuja hapa anaitwa Liza Paul anasema kwamba bwana, pole sana, wengine tushamuona sana tu pale WCF. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu hapa anaitwa Ibra Balo 9 amesema bwana, kwani wewe ushawahi kuniona mimi? Amekuja kumuuliza hivyo. Kwa mtu amesema bwana, sema toka Diamond azaliwe hajawahi muona.
Utabaki kuwa lishangazi tu sasa. Okay. Kwa mtu mwingine hapa amesema bwana, mama wakati anazaliwa Diamond hakuwepo jamani, mbona anaongea vitu vya ajabu? Kwa mtu amesema bwana, Darehema acha kuzuga, omba hela ya soda utashukuru baadaye. Oho. Kwa mtu mwingine anasema bwana, anavyojibebisha sasa huyo mama hajapoa hata kidogo. Kwa mtu amesema bwana, ni kweli tumekuwa na tunazeeka, tunamuona tu wengine kwenye TV na Insta humu. Umeona bwana, huyu anaitwa Baby D TZ amekiri kwamba yeye mwenyewe pia amekuwa na anaelekea uzeeni. Huyu Diamond anamuonaga tu kwenye TV. Haya, kuna mtu mwingine hapa, huyu dada unaona, huyu dada watu wanamjua, anaitwa Dada Rehema huyu. Ameandika huyu mwingine hapa amekuja ameandika bwana, Dada Rehema ulichokifanya sijapenda, kwa nini ukatae hela? Umeona bwana. Kwa hiyo kuna watu wengine hapa bwana wamekasirishwa na kitendo cha huyu bidada kukataa hela, kwa sababu Diamond of course alitaka amwachie minyang'uli nini, lakini bidada akakataa. Okay, kwa mtu hapa anaitwa Pen Juma amesema kwamba bwana, kiukweli punguzeni makasiriko jamani, huyu dada amefurahi na roho yake baada ya kumuona Diamond. Kuna ubaya gani? Mambo ya malaika na nini utakutana navyo hela. Umeona, huyu hapa anaitwa Agata Mchome anasema bwana, hapo anajiongelesha tu, anajua hakosi hata 20,000. Kwa mtu mwingine anasema bwana, huyu dada kweli ana furaha ya kutoka moyoni mwake na ni kitu ambacho alikuwa anatamani sana kitokee kwenye maisha yake, kukutana na Diamond, na ndio maana amekataa mpaka pesa. Umeona bwana? So yeah, hivyo ndivyo mambo yalivyo. Watu bwana wanathamini furaha zao kuliko pesa. Naelewa eh? Hivyo ndivyo inavyotakiwa uishi. So ukiwa kama mdau, na wewe pia hebu tuwekee maoni yako kuhusiana na haya yote ambayo yametokea. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, lakini pia vile vile endelea kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.